Kumekuwa na mjadala mkubwa hapa wa madawa ya kulevya, kubwa kidogo. Wito wangu kwa wanahabari, tuliunganishe taifa letu, tuungane katika kupiga vita madawa ya kulevya, lakini tuungane kwa kuliunganisha taifa letu kuwa kitu kimoja, tupambane dhidi ya madawa ya kulevya. Hili ndio kubwa sana. Na wakati huo maisha mengine lazima yaendelee. Iko shida, kila kitu sasa hivi hata ukikohoa kinahusishwa na madawa ya kulevya. Asubuhi nilikuwa na jana usiku tulikuwa tuna chat kwenye mtandao fulani, naongea mambo ya Trump na dunia huko. Sasa kila anayeposti watu wanahusisha mno na madawa ya kulevya. Sema tuna vita ya madawa ya kulevya. Vyombo vyetu vyote lazima viungane kwa pamoja. Tasnia zote nazoziongoza lazima zipige vita hii, kwa sababu kushinda ni lazima. Na rais ameshatuelekeza tupambane na madawa ya kulevya kwa kutenda haki na kusimamia haki. Tusimwone mtu, lakini lazima tuungane wote kwa pamoja, Watanzania wote kwa pamoja. Na mimi niwaombe, nitoe wito kwa wanahabari. Sisi tuna uwezo wa kuliunganisha taifa letu likapambana na vita hii ya madawa ya kulevya, kwa sababu athari zake ni kubwa. Kwa hiyo naomba kutumia siku hii ya redio duniani kutoa wito na ombi langu maalum kwenu na kwa wote ambao wako chini ya wizara yangu, wana michezo, wanahabari, wana utamaduni na wasanii, tuungane kwa pamoja, tumuunge mkono rais na wote wanaopambana katika vita hii ya madawa ya kulevya kwa kuliunganisha taifa letu kuwa kitu kimoja, sababu hii ni vita inayotukabili sote. Leo ameweza kuathirika mwingine, kesho anaweza kuathirika mtoto wako au mtu wa karibu yako. Kwa hiyo hii vita ni ya kwetu pamoja, sio vita ya watu wachache. Wanahabari hatuwezi kubaki nyuma, lazima tumuunge mkono rais, lazima tuunge mkono vita hii kwenye kupambana na kuhakikisha haki inatendeka, lakini vita tunaishinda.